Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wahdi qalbi wasaddid lisani bihaqqi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Nawaitu ta'alluma wa ta'lim wa tadhakkura wa tadhkir والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث والتمسك بكتاب الله تعالى وسنة رسوله محمد صلى الله عليه وسلم والدعاة إلى الخير والدلالة على الهدى ابتغاء مرضات الله تعالى وثوابه وقربه. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم أجرنا من النار يا رب. يقول المولى سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون. Kama sikosei ni aya ya 44 katika suratu Al-An'am. Aya ya 44 katika suratu Al-An'am. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutueleza tabia ya watu waliokosa akida sahihi, watu ambao kwamba hawaikubali mitume waliopelekewa, hawakuzikubali aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ametueleza tabia zao. Wakipatwa na majanga wanataka Mwenyezi Mungu Mola wa haki Subhanahu wa Ta'ala awasaidie. Lakini pia wako ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwatia mitihani wanatakabar, hata kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hiyo mitihani awaondoshee, inakuwa wana kibri. Mola Subhanahu wa Ta'ala akatueleza siri ya hilo kwamba ni kumfuata tu sheitani. Wamepambiwa tu matendo yao na sheitani, sheitani amewadanganya, wanajiona kwamba wako sawa, lakini ila hali wamedanganywa na sheitani. Allah Subhanahu wa Ta'ala akaeleza katika tabia za watu hao ambao wamepambiwa matendo yao na sheitani, matendo maovu wakayaona kuwa ni matendo mema. Sifa yao ni kung'ang'ania katika maasi. Yaani mtu kuwa ni mlevi wa kudumu mpaka ana kiti baa. Mtu kung'ang'ania katika maasi, kuwa mtu ni mlevi wa kudumu na mwenyewe anajisifu kwamba bwana, mimi ni mlevi mpaka nakopeshwa pombe, yaani naweza nikanywa na nikalipa baadaye. Inna lillahi. Au mtu kuwa ni mzinzi mpaka ana nembo au ana lebo, kiasi cha kwamba yeye akimtazama mwanamke tu mwanamke anamfuata mwenyewe, mpaka naye mwenyewe anajisifu, shaangusha gogo hilo, shaangusha gogo hilo. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Mtu kuwa ni mwenye kudumu katika maasi. Mtu ni mwizi mpaka ana ustadi wa kuiba, aweza akakiiba kitu cha mtu ndani ya mfuko wa suruali bila ya mwenye kuibiwa mwenyewe kutambua, kujijua.
Na uwizi wa siku hizi umekuwa ni hatari. Watu wametoka kwenye kuiba katika majumba ya watu wa kawaida, kwenye kuwaibia watu, watu wanakuja misikitini kumuibia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaani mtu anakuja msikitini anakuja kumuibia Allah. Achilia wale wanaokuja msikitini anaiba viatu. Watu, mtu anakuja msikitini anaiba amplifier ya msikiti. Anakuja msikitini anaiba saa ya msikiti. Anakuja msikitini anafungua feni la msikiti anaondoka nalo. Jinsi alivyokubuhu katika uwizi. Wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amepiga marufuku uwizi, as-sariqu was-sariqatu faqta'u aydiyahuma jazaan bima kasaba nakala min Allah. Jinsi uwizi ulivyokuwa ni mbaya, Mwenyezi Mungu haja ukataza kwa kusema kwamba la tasriqu. Hakuna ndani ya Qur'ani lugha hiyo. La tasriqu, kwamba msikuibe. Kwa Mungu kasema la tasriqu, msiibe. Allah Subhanahu wa Ta'ala direct kataja adhabu. As-sariqu was-sariqa, mwizi akiwa mwanamume, mwizi akiwa mwanamke, faqta'u aydiyahuma, kateni mikono yao. Maana yake ndo kapiga marufuku uwizi, na moja kwa moja mubasharatan katueleza adhabu ya uwizi. Sasa watu wasema, we Mwenyezi Mungu ndio umesema sisi tukatwe mikono eh? Na we nyumba zako si misikiti, tutaiibia hii misikiti mpaka ukome. Inna lillahi inna ilaihi rajiun. Jamani, hivi tumefika mahala watu wanang'ang'ania maasia, tena maasia yenyewe ndio yanakuwa kama hayo ya uwizi, Sheikh. Halafu uwizi wenyewe unakuwa kwenye majumba ya Mungu kama hii misikiti. Mtu kaja kabisa msikitini na waitu naenda kukuiba. Inna lillahi inna ilaihi rajiun. Leo Waislamu hawana amani. Mtu kaja msikitini, vile viatu vyake hatamani sijui afanyeje. Leo imekuwa swala yote watu akili iko kwenye viatu, yebo yebo za shilingi 1500. Swala kitu kikubwa kabisa, wa innaha la kabiratun illa ala alkhashi'in. Swala ibada kubwa, lakini leo watu hawako katika swala, hawana unyenyekevu katika swala, watu wafikiria viatu vyao. Wakati Mungu ametangaza watu kufaulu kwa kufanya unyenyekevu na utulivu ndani ya swala. Qad aflaha almu'minuna alladhina hum fi salatihim khashi'un, wamefaulu waumini waliokuwa wanyenyekevu kwenye swala zao. Yani lau tutaswali swala kwa unyenyekevu tutafanikiwa. Lakini swala watu wote hapa wanawaza kila mtu awaza viatu vyake. Sasa sikwambii hizo pikipiki, magari na mali nyingine. Lakini hilo limesababishwa na nini? Na watu kung'ang'ania katika kutenda madhambi, likiwemo dhambi hilo la kuiba. Sasa mtu akiwa ni king'ang'anizi katika madhambi yake, katika kosa analolitenda, ni mzinifu wa kudumu, mwizi wa kudumu, muongo maarufu. Maana kuna mtu ni muongo mpaka mtu ukimuulizia wamtafuta yule mtu yuko wapi? Eh bwana fulani yuko wapi? Fulani gani? Yule muongo muongo. Yaani ule uongo umekuwa ni alama yake. Anamuulizia yule jamaa muongo muongo, yule muongo muongo. Yaani wewe wakubali kwamba lakabu yako, jina lako la umaarufu la kukutangaza kwamba uwe ni uongo. Wakati kuhusiana na uongo, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa Mtume Muhammad, almu'minu yakdhibu, mu'min anasema urongo? Mtume sallallahu alaihi wasallam, la la la, kataa, hapana hapana hapana. Mu'mini hasemi uongo, mu'mini hasemi uongo, mu'mini hasemi uongo kabisa. Lakini leo uongo inaitwa ni kumpanga mtu. Eh bwana, hebu mpange wewe, mimi naja mpange. Yaani ndo karuhusiwa hivyo aseme urongo, yani amdanganye yule. Unaelewa? Alafu anayemruhusu ni mwanadamu mwenzake. Anamruhusu naye anafanya. Sasa bwana, hamna shida. Kama ni hiyo bidhaa utapata bwana. Utapata na itakuwa ni genius, sijui ndo genius, sijui ndo nini. Na sifa anaanza kupewa, kumbe ni uongo. Na huyu anayesema uongo kapewa kibali na mwanadamu mwenzake, sio na Mungu, kwamba sema uongo alafu nitakusamehe.
Mwanadamu mwenzake ndo kampa kibali aseme uongo. Kwa hiyo uongo waitwa kumpanga mtu. Mpange mimi naja. Wewe mpange tu, ukisikia upangwe manake unachoelezwa hakuna ukweli hata kidogo. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hasemi uongo mu'min. Iyyakum walkadhiba, jihadharini na kusema urongo. Fa inna al-abda, hakika mja la yazalu yakdhibu, haachi kuwa anasema urongo, hata yuktaba inda Allahi kadhaba, mpaka ataandikwa mbele ya Mwenyezi Mungu mwongo. Tena hadithi yenyewe, iyyakum walkadhiba fa innal kadhiba yahdi ila alfujuri wa innal fujura yahdi ila an-nar. Jihadharini na kusema urongo, kwa sababu urongo unamburuza mtu kumpeleka kwenye uovu, na uovu unamburuza mtu kumpeleka kwenye moto. Na haachi kuwa mja anasema urongo mpaka ule urongo unamzoea na yeye anauzoea, ila ataandikwa mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba huyu ni muongo maalum. Yaani kuna watu washapigwa lebo na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba huyu ni muongo special, hana ukweli hata kidogo. Mwenyezi Mungu atunusuru. Sasa wewe ukiwa umeng'ang'ania katika hayo maasi, ndo hii aya yasema falamma nasu ma dhukiru bih, zamani walipowacha watu. Falamma nasu, nasia amesahau, lakini shekhe hapa anatafsiria asema falamma nasu ay taraku, zamani walipoacha watu ma dhukiru bihi, yale mauidha walionywa kwayo. Watu walikuwa ndio hivyo, hawamwamini Mungu, wanazikadhibisha aya za Mungu, wanaikadhibisha mitume ya Mungu, wanatenda maasi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaletea mauidha, mauidha yake kawaletea zile adhabu, maradhi, ufakiri, matatizo. Hizi shida zinazotuegama, zinazotupata ni kwa ajili kwamba tuonyeke, turudi kwa Mungu. Sasa falamma nasu ma dhukiru bihi, zamani walipoacha watu yale mauidha ambayo wameonywa kwayo, uidhu bihi wa khuwifu, wameonywa kwa mauidha hayo na wamehofishwa kwayo. Mawaidha gani? Min albasa, kama yale tuliosema matatizo ya ufakiri, wadharra, na yale tuliosema matatizo ya maradhi. Yale ni mawaidha yale. Watu wakawa hawakuonyeka na wanadumu katika yale maasia yao. Falam yattaidhu, na watu wakawa hawakuonyeka. Basi Mungu asema fatahna alaihim abwaba kulli shay, tunawafungulia watu hao milango ya kila kitu. Yani mtu yeye maasia yake ni uzinzi, Mwenyezi Mungu atuhifadhi na uzinzi, atusamehe, atuongoze. Sasa mtu yeye ana maasia yale ya uzinzi, Mwenyezi Mungu amemtiatia mitihani kumuonya, hajaonyeka, anaendelea tu kufanya yale maasi yake. Basi Mwenyezi Mungu anamfungulia milango katika lile jambo lake. Ndio tunayosema akitaka hela kwa ajili ya kwenda kuzini anapata, mwanamke anampata, loji anapata, sio kitu gani, mambo yake yanakwenda vizuri, anafunguliwa. Au mtu anakuwa yeye ni mwizi, anafanikiwa katika mipango yake ya kuiba. Sote sisi hapa Isaka tuibia, na akaondoka zake salama na asipatwe na matatizo ya aina yoyote. Au mtu akawa yuko katika maasi ya mengine, labda ndio hiyo anazikadhibisha za Mungu, ama amemkataa na Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala, hamuamini Mola, yeye ni kafir, Mwenyezi Mungu amfungulia. Na kuna Waislamu wengine wanayumba hapo kidogo, kisha angalia ujamaa, yeye anajitangaza kwamba ni nabii, wakati yeye hamuamini Mungu, wakati Mungu kasema nabii wa mwisho ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini angalia bwana Mungu alivyomfungulia maisha yale. Ana mijumba, ana migari, ana minini. Kama tunavyowaona hawa watu ambao ni watu wa batili, Mwenyezi Mungu alivyowaweka. Mungu asema fatahna alaihim abwaba kulli shay, Tunawafungulia wao milango ya kila kitu, minan ni'ami, katika neema. Sheikh asema kwa nini wamefunguliwa milango ya neema? Istidrajan lahum, kwa ajili ya kuwabururia wao, kwa ajili ya kuwachukua na kuwavuta kidogo kidogo, yani aone kwamba yuko sawa, kwamba mimi katika msimamo wangu huu kwa kwamba hakuna Mungu, mimi ni nabii, mimi ni Mungu mkuu, mimi sijui nani, Mimi katika msimamo wangu huu kwamba ulevi hauna neno na mimi ndo nauza ulevi, si unaona mimi nauza ulevi, nimejenga nyumba 15 na magari 20 na maduka na mali, mimi tajiri. Wewe umekaa tu hapo unasema ulevi haramu. Au mimi katika huku kucheza kamari na kubeti, hii biashara yangu ya kamari hii na ya kubeti, lakini mimi tajiri. Nyinyi mmekaa tu hapo kwamba oh, kamari haramu, kubeti haramu, bahati nasibu haramu, mimi nimetajirika kwa biashara hii. Mungu anakutazama, Mungu amekufungulia, kuna mahali anataka akukamate. Inna Allaha la yumli lidhalim, Mtume Muhammad anasema inna Allaha la yumli lidhalim, hakika Mwenyezi Mungu anampa muda mtu anayekwenda ovyo na amri zake, anampa muda hata idha akhadhahu, mpaka siku akija akimtia mkononi, la yuflituhu, hamponyoshi tena, hamponyoshi tena. Sasa kuna mtu anajiona kwa bwana, mimi nafanikiwa, naenda vizuri, haya haya mnayoyasema, mimi nauza pombe, nauza sijui mbege, lakini mimi naendesha maisha yangu. Hakuna bwana kufanikiwa katika haramu. Ni Allah subhanahu wa ta'ala anakupa wewe muda tu. Basi Mungu asema hata idha farihu bima utu, mpaka pindi wakifurahia zile neema ambazo kwamba wamepewa na Mungu, hizo neema ambazo wenyewe kwao ni neema hizo, wamefunguliwa. Ndo huko kufanikiwa katika hiyo biashara yako haramu, huko kufanikiwa katika uwizi wako, ujambazi wako, huko kufanikiwa katika udhalimu wako, kwamba umepanga mpango wa kudhulumu nyumba ya mtu, ule mpango umefanikiwa, umeidhulumu ile nyumba mahakamani. Mitihani ya Mungu hiyo. Nataja mitihani mbalimbali ili aya hii tuone inatugusa, tusije tukaiwacha aya kwamba wanaambiwa watu wa Maka, sisi hatumo. Mtu kapanga mpango wa kudhulumu nyumba ya mtu mahakamani, jaji kapata, wakili kapata, na vipengele vimepatikana na vifungu, kifungu ngapi, mabano ngapi cha kuibia nyumba ya mtu, kwamba kwa mujibu wa kipengele hicho, kifungu hicho cha mwaka huo, nyumba hiyo bwana we ni yako, huyu bwana sio ya kwake. Haya, mahakama imekupa, nenda. Ni Mungu tu anakupa muda wewe. Ni Allah subhanahu wa ta'ala anakupa wewe muda. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hakika mnakuja kushtakiana kwangu na mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Huenda mmoja wenu kati ya nyinyi mnaoshtakiana akawa ni fasaha na mwenye kuweza kuyapanga maneno zaidi kuliko mwingine, na pengine yule asiyeweza kupanga maneno na aliyekosa ufasaha akawa yeye ndio mwenye haki. Basi yeyote ambaye kwamba nitamhukumu mimi kwamba yeye ndio mwenye ushindi, huyo nitakayemhukumu kwamba ana ushindi, na ikawa bila hakika ushindi sio wake, aelewe kwamba huo ni upande, ni qit'atun min nari jahannam, ni kipande cha moto wa jahannam nimempa, aenda kujichoma mwenyewe. Yani hiyo nyumba iliyokuhukumu kwamba we ni yako hiyo, kwa sababu ya uhodari wa kuongea, kwa sababu ya vifungu hivyo ulivyovitumia, kwa sababu ya wewe kushinda ufasaha kwa ulimi wako, hiyo nyumba nilokupa, huo ni moto huo, uenda anza kuungua hapa hapa duniani wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatutahadharisha na mambo kama hayo. Hata idha farihu bima utu, basi mpaka pindi wakifurahia kile walichopewa na Mungu katika hizo neema, tena wakawa wamefurahi. Asema shekhe, Farha batarin, farha batarin, furaha ya kiburi, furaha ya gogi. Wakifikia hapo sasa umeshajisahau, ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala ameshakufungulia wewe hiyo milango. Kwa huo ujambazi wako wewe umeneemeka, tajiri mkubwa, mpaka umejisahau kama wewe ni jambazi, waanza kuwalaumu wenzio. Yule mwizi sana, yule mama msikiti yule anakula sana hela za msikiti, wakati wewe mwenyewe utajiri wako uliopata ni utajiri batili, utajiri kwa kudhulumu hela ya yatima, utajiri kwa wizi, dhulma na njia nyingine mbalimbali za haramu. Waliyadhu billahi min dhalika. Mwenyezi Mungu atulinde na njia kama hizo na avisafishe vipato vyetu tupate vipato vizuri. Jisahau, unaanza kuwalaumu wenzio. Itakapokuwa hapo sasa ndio Mungu asema akhadhnahum baghtatan, tunawachukua watu hao bila adhabi. Sheikh asema kwa adhabu tunawachukua baghtatan, ghafla, faj'atan, ghafla. Fa idha hum mublisun, tahamaki utaona watu hao ni wenye kukata tamaa. Aisuna min kulli khair, ni wenye kukata tamaa kutokana na kila khair. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kakupa wewe muda, ndani ya huo muda pia wewe hukuonyeka, ukawa wajiona kwamba umepatia, umejisahaulisha, yani kwamba mimi niko katika njia batili, labda kipato changu hakiko sawa. Haukujuta wewe, haukurudi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mola Subhanahu wa Ta'ala akakufungulia, akakuachia. Sasa uelewe kuna siku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakurudia ghafla. Mungu asema akhadhnahum baghta, tutawachukua wao kwa adhabu ghafla. Ndio ghafla unakuja kuona nyumba ya mtu imewaka moto, hakikutoka hata kitu, hakuwahi kutoka hata chaja, hakuwahi kutoa hata chaja ya simu yake, jivu tupu. Mnashangaa, kwani moto ule ulikuwa moto wa nini? Jamani, moto ule ulikuwa ni moto wa nini? Ni kuni hizi hizi au ni umeme? Basi umeme unachoma mpaka matofali yanageuka jivu. Basi hata mageti ya chuma pia yakubaki yamegeuka majivu. Jamani, watu wanaanza kushangaa mtaani, hawaje mageti? Ah, jivu tupu, hakuna kilichotoka. Kwani mageti yake yalikuwa ya plastiki nini? Wa ya chuma. Sasa imekuwaje na akageuka majivu mageti? Dhulma, dhulma. Mtu akiwa anatenda dhulma, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akija akimkamata hamwachii chochote. Sawa eh? Na siku hiyo yeye atakapokuwa amemalizwa mtu huyo, kama ni dhalim, kama ni mwizi, kama ni kiongozi mbaya, kama ni kafiri kweli kweli, mtu ambaye kwamba amezipinga aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, siku hiyo atakayomalizwa yeye, Mungu asema faqutia dabirul qaumi alladhina dhalamu, utakuwa umekatwa mzizi wa wale watu ambao kwamba wamedhulumu. Faqutia dabirul qaumi alladhina dhalamu, umekatwa mzizi. Sawa, mzizi. Sawa, adabiru al-aslu, umekatwa mzizi wa watu ambao wamedhulumu. Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiileta hiyo adhabu, ataileta adhabu ya kuja kusonzoa, kung'oa, kuondoa kabisa hao watu wabaya. Akhiruhum bi anistusilu, shaka tafsiria takuwa umeondolewa ule mwisho wao kabisa. Bi anistusilu, kwa kumalizwa. Bi anistusilu, kwa kumalizwa kabisa. Na hapo shukurani zitakuwa ni za Mungu Walhamdulillahi rabbil alamin, na kila sifa njema zinamstahiki Mwenyezi Mungu Bwana wa viumbe vyote. Ndio ile hali ambayo tunaiona katika wakati mwingine kwamba kuna mtu anakufa katika mtaa, watu wanasema alhamdulillahi rabbil alamin, lakini mmehakikisha kafa kweli? Yani inakuwa huyo mtu ni mtu mwenye kuwahangaisha watu katika hayo maeneo, labda ni mwizi maarufu kiasi cha kwamba yeye akifika mbele za watu hata mtu kupiga miayo pia anaogopa sije meno yake yakaibiwa. Jamaa alivyokuwa stadi katika kuiba. Baadaye jamaa yuko hapo, ukipiga miayo zakabaki na meno matano tu, yalobaki yote akayakwapua akaenda nayo mbio. Sasa watu waje wasikie mtu kama huyo kafa, watu fakuti yadabirul qaumi alladhina dhalamu alhamdulillahi rabbil alamin. Au mtu ndo hivyo muovu, ni mzinifu mpaka ule mzinifu wake umekwenda, kazi yake ni kuzini na wake za wenzake, anazini mpaka na wake wa majirani zake, mke wa jirani yake anazini naye. Jinsi alivyokomaa na kukubuu katika kutenda hiyo dhambi ya uzinzi. Wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama aliulizwa na sahaba, ayu dhambi a'zamu, dhambi gani ni kubwa zaidi ya Rasulullah? Mtume akamjibu yule sahaba akamwambia, alishraku billah, ni kumshirikisha Mungu ndio dhambi kubwa. Shirki, acha shirki, shirki ni dhambi kubwa sana. Yule sahaba akakaa baadaye akamuuliza, thumma ayu, kisha dhambi gani nyingine kubwa ukiacha shirki ya Rasulullah? Mtume akamjibu akamwambia, an taqtula waladaka khashyata an yaakula ma'aka, an taqtula waladaka khashyata an yaakula ma'aka, ni kumuua mtoto wako uliomzaa kwa choyo, kwamba atakuomba hela ya kula wewe, kwa kuogopea kula naye. Kama sasa hivi tunavyoona watoto wengi wanauliwa, wanatupwa kwenye mitaro na nini, wananyongwa. Ukimuuliza yule mtu, wewe kwa nini umemtupa mtoto? Na sasa watoto wa kike, wanawake, mama zetu hao, Mungu awarahamu, kapata tabu, kabeba mimba, akajifungua mtoto, anakwenda mtoto yule anakwenda kumtupa, anamnyonga, anamtupa au anamtupa akiwa hai, ndo kamhurumia hapo. Sasa bwana, wewe mbona mtoto umemtupa chooni kwenye shimo la karo? Anasema nimeogopa mimi sina hela ya kumlisha, nimeogopa atanitegemea mimi na mimi sina kazi. Alokuambia wewe ndio mwenye kazi ya kulisha watu hapa duniani nani? Yaani wewe uko nyumbani kwako waona kwamba wewe ndio unawalisha hao watoto wako? Anayetoa riziki ni Mwenyezi Mungu, na katika hizo riziki unazozipata wewe kuna riziki nyingine ya huyo mtoto wako ndio umepata wewe ili umpe mwenyewe. Yaani kuna siku kama ile hadithi ile Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba lau si wanyonge wenu nyinyi msengepewa riziki, na saa nyingine nyinyi mnakula riziki za wake zenu, watoto wenu na hao mnaowalea. Na hadithi nyingine Mtume akaweka wazi kabisa kwamba huenda hiyo riziki uliyoipata siku hiyo ni ya huyo mtoto wako au ni ya huyo mkeo, wala wewe haumo. Wakakubeba wao, wale watoto ndio wanakubeba wewe. Watu wanaogopa tu haya mambo ya riziki, haya mambo atakiwa aachiwe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani kama ingelikuwa watu wanajua fadhila zilizomo ndani ya kulea watu, watu ndani ya majumba wangejaza mayatima, wangejaza ndugu zao ambao wana hali ngumu, wangewajaza. Ukiwa una watu wengi wewe unaowalea, wewe ufinjaa. Wewe fanya, tafuta sababu yako ndogo. Tafuta sababu yako ndogo tu ya kushona viatu, alafu lea watu wengi. Shona viatu tu, kwamba mtu kiatu chake katika wewe unakishona unakipiga kiri. Wallahi utajenga, utakula, utalisha hao watu, na watu wengine wataulizana, huyu jamaa auza unga yule pale, itakuwa yule. Vile viatu sio bure, hiyo familia yake. Mimi nimekwenda nyumbani kwake yule, kuna watu utafikiri uwanja wa mpira, tena Yanga na Simba, lakini wanakula. Kwa nini? Zile riziki zao, wale unaowalea wale, zile riziki. Kwa hiyo usimuue yule mtoto bure.
Tuache hapa tuje sehemu ya tatu. Mtume anaulizwa thumma ayu, kesha dhambi gani nyingine kubwa ukiacha shirki na kuua mtoto? Mtume asema antuzania khalila tajarika, ni kuzini na mke wa jirani yako. Madhambi makubwa matatu haya, hadithi sahihi. Kuzini na mke wa jirani yako ni katika madhambi makubwa, ni namba tatu baada ya shirki. Yani shirki, kuua, kuzini na mke wa jirani. Sasa kuna mtu yeye anajiona kwamba ni kidume kabisa, kwamba wale majirani, ule mtaa mzima, yani pale wale wenzake wote, wale wake zake yeye wake zao yeye anawafahamu, ametembea nao, yani amezini nao wale mtaa mzima huu, mimi naheshimika, hakuna mtu anijui hapa, nyumba zao wote mimi nazielewa, wao wanachezea mimi moto wakotea mbali. Subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa mtu huyo akija akifa, hatusemi fakuti dabiru alqaumi alladhina dhalam, umekatwa mzizi wa watu ambao wamedhulumu. Maana huyo alikuwa ndo mzizi. Watu walikuwa wanatenda dhulma, lakini huyu ndo mzizi mwenyewe. Wanatenda madhambi watu, lakini huyu ndio mzizi mwenyewe. Alhamdulillahi rabbil alamin. Shukurani ni za Mwenyezi Mungu Bwana mlezi wa viumbe vyote. Na hii alhamdulillahi rabbil alamin ndiyo tamko la shukurani ambalo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analipenda sana, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu akipata kitu, Mwenyezi Mungu akimpa mtu kitu, alafu yule mtu akisema alhamdulillahi rabbil alamin, yaambiwa kwamba huyo mtu fakad ablagha fi thana, amemsifu Mwenyezi Mungu ukomo. Natoa shukurani kubwa sana, sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema hiyo alhamdu, kila jinsi ya sifa njema, lillahi, ni za Mwenyezi Mungu, rabbil alamin, yeye mwenyewe ndo mlezi wa viumbe vyote, mlezi. Mungu kajiita mlezi. Ile niloeleza mwanzo, ile mambo ya kulea lea watoto ile nini, yani una watoto wa jamaa zako, lea, jenga tabia ya kulea watu. Yani utakuta kuna mtu wa Waislamu hapa, naparudia sana kwa sababu tumenasa sana. Unamkuta mtu Mwenyezi Mungu amemruzuku ana kasri, jijumba la maana, halafu ndani ya hilo jumba anakaa yeye na mke wake na mbwa. Mbwa kapewa jina yule mbwa aitwa Bob Wayne. Bob Wayne, Bob Wayne. Akiamka asubuhi na taulo yake bana, Bob Wayne, Bob Wayne, wa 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 wa. Hapo mwenyewe anacheka cheka. Memnunua South Africa huyo. Milioni 500. Mungu amekuruzuku wewe ndugu yangu Muislamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa uwezo, umemiliki ardhi kubwa namna hiyo. Amekupa uwezo, umeijenga nyumba kubwa katika ardhi namna hiyo. Ndani ya nyumba hiyo mko watu wawili, wewe na mkeo na mbwa na mlinzi ambaye yuko nje ya geti. Hata mvua ikinyesha shauri yake, yeye kaajiriwa kulinda huko. Akitaka maji ya kunywa aminye kengele, yataletwa pale yale maji, hamna kuingia ndani asije akaiba. Mvua inanyesha, mlinzi yuko pale kakaa, akiondoka mshahara unakatwa. Kwa nini ukulinda nusu saa, uliondoka kwenda ukakimbia mvua? Huo sio Uislamu. Tukisoma Qur'ani lazima tuisome katika maisha yetu sisi, si ndio? Tusisome Qur'ani katika visa vya watu waliopita tukaona si hatuhusiki. Tukisoma hiyo alhamdulillahi rabbil alamin, Mungu anajisifu yeye mlezi, sababu kuna amana na Muhimbili na kompyuta ya kukuchunguza simnayo. Wale wenyewe kule hawana hata kompyuta, wana mzee wao tu. Akimwangalia kijana ambaye ampe mtura huyo. Akipewa mtura akinywa akapona mzima, haumwi tena mpaka anazeeka. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hiyo ndio tafsiri ya alhamdulillahi rabbil alamin. Mwenyezi Mungu anajisifu kwa sifa ya ulezi. Kwa hiyo nimeeleza hapa ulezi kwanza ni kitu kimoja kitukufu sana, Mwenyezi Mungu anakithamini. Wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama amekuruzuku na uwezo wa kulea, tafuta watu wa kuwalea. Walee watoto wako, walee watoto wa ndugu zako, walee mayatima.
Ahabu buyutikum ila Allahi baitun fihi yatimun mukram, nyumba nzuri na iliyopendeza kuliko majumba yote mbele ya Mwenyezi Mungu ni nyumba ambayo ndani yake kuna nani? Kuna yatima. Sisi tumeelewana? Tumuombe Mwenyezi Mungu atuongoze kuzifanyia kazi ya hizi chache ambazo tumejifunza kwa siku ya leo. Naam, kama kuna swali inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shekhe, mimi na swali lakini liko nje ya mada ambayo tuliokuwa tunaizungumzia, lakini kwa sababu tuko ndani ya Ramadhani, swali langu litakuwa ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Kuna dada ambaye alikuwa na mtu wake mchumba wake, lakini kutokana na mwezi mtukufu wa Ramadhani wakaambiana kwamba tukae pembeni kwanza mpaka tumalize somo. Isipokuwa lakini huyu mwanaume anakuwa anampa hela ya futari huyu mwanamke. Je, somo yake ikoje na hukumu yake juu ya hili likoje, shekhe?
Naam. Ni swali zuri ambalo nimeulizwa sana na nimelijibu kwenye televisheni, kwenye radio na hapa nalijibu tena, pengine litarekodiwa, litawasaidia watu. Kuna thamani tatu zimeharamishwa. Thamani maana yake ni tukasema pesa, sawa, chakula, hizo ni thamani, si ndio? Kuna vitu vitatu hivyo vimeharamishwa. Thamanul kalbi, thamani ya kuuza vitu vya najisi kama vile mbwa, nguruwe na najisi zote, pombe, nini nini, hizo thamani zote hizo ni haramu. Fanya biashara, na cha kustaajabisha wakuta kuna Muislamu auza duka, auza michele bwana, auza unga, auza mafuta ya taa, mafuta ya kula, auza vitu vya halali, alafu eti auza na mitungi ya pombe, yani na maji chupa, maji chupa ya pombe. Sio ndio bwana, wewe unauza vitu hivi halali ambavyo watu wanavihitajia, havina neno. Pombe hii ni ya nini? Kwa hiyo ile thamani ya pombe ni haramu, sawa? Kwa hiyo kama mtaji wako wote umetokana na ile thamani ya pombe, thamani ya haramu, unga, madawa ya kulevya haramu, no discussion. Thamanul kalbi. Thamani ya pili iliyoharamishwa yaitwa hulwanul kahini. Hulwanul kahini. Hulwanul kahini ni ujira wa mganga wa kienyeji anayejifanya ni kuhani, kwamba yeye anapata habari ima kutoka mbinguni kupitia majini na mashaitani, kwamba unakwenda kwake anakueleza habari zako, bana wewe kazini pale anayekufanyia fitna ni mtu fulani, na siku fulani utakutana na jambo fulani, na jana wewe ilikuwa hivi, na kesho wewe atakutokea haya. Anajifanya yeye ambao anaona mbele. Kwa hiyo wewe ukimlipa ile hela, ile hela ni haramu. Akiila ile amekula haramu, kwa sababu mwongo tu. Sawa? Alimul ghaibi fala yudhhiru ala ghaibihi ahada illa man irtada min rasul fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada. Thamani ya tatu ni maharul baghi. Ndio swali la yule pale, maharu albaghi, mahari ya malaya, mahari ya uzinzi. Mahari ya uzinzi ni ile hela au lile hongo analolitoa mwanamume kumpa mwanamke kwa sababu ya mahusiano yao ya kimapenzi haramu. Hii tunaita maharul baghi. Sawa? Hayo ni mahari ya umalaya, hongo, mambo mabaya. Kwa hiyo wewe umemnunulia chipsi kuku yule girlfriend wako, umemlisha haramu. Wewe uliotoa wapata madhambi na yule aliyopokea anapata madhambi. Umempakiza kwenye gari, sijui umempeleka bichi akashangae samaki, wapata dhambi wewe, wapata dhambi. Na hairuhusiwi mtu, hairuhusiwi. Hiyo ndo ile wala takrabu zina, ndo kukurubia zinaa ni haramu moja kwa moja. Watu sio kuremba remba tu hivi. Kwa mfano kama swali la al-akhi pale imekuja kwamba sasa huu ni mwezi wa Ramadhani, Yule bwana akaheshimu mwezi wa Ramadhani, kwa kuwa huu ni mwezi wa Ramadhani, akamweka pembeni yule kimada. Hairuhusiwi kuishi na kimada hata nje ya Ramadhani, ni haramu. Wala taqrabu zina, aya ni hii, isipokuwa hayo mambo ya kimada, na Mwenyezi Mungu mwenyewe ameyataja ndani ya Qur'ani. Msiwafanye wale wanawake wala mutakhidhati akhdani, wale wanawake wenye kufanywa vimada. Mungu asema hakuna hicho kitu, hakuna kuwekana bila ndoa. Sasa kwa kuwa kukaa na yule mwanamke kindoa kimada ni haramu. Kwa hiyo ukimpa hiyo pesa, ima ya kula, ima ya kutibu, ima ya kufuturu, ima ya kufanyaje, ni haramu. Hiyo pesa ni haramu. Sisi tumeelewana? Tukienda upande wa pili wa swali, je, saumu yake itakuwaje? Saumu haifungamani na jambo hili, lakini kama atafungua na hii pesa haramu ataiharibu saumu yake. Twasema ile saumu itakuwa imeondoka fadhila. Hatusemi kwamba atadaiwa ailipe ile siku. Sawa sawa na yule mtu ambaye adhana inaadhiniwa akanywa pombe, saumu kafungua, lakini kafungua juu ya haramu, ameiharibu saumu yake. Je, inadaiwa? Haidaiwi. Lakini je, ipo ile saumu? Haipo. Sio, nimeeleweka kidogo? Wallahu a'lam. La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. La ilaha illa Allah al-azim al-halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. اللهم ربنا لا تمنعنا عن علم بالمانع ولا تقطعنا عنه بقاطع. اللهم ربنا زدنا علما وارزقنا فهما ووسع لنا في أرزاقنا وبارك لنا فيما رزقتنا إنك على كل شيء قدير. اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا من النار واجعلنا من المتقين الأخيار برحمتك يا عزيز يا غفار. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله.